Yatamtengenezea mtu akhera yake na dunia yake pia. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Johann Goethe. Ngoja tuanzie hapo. Johann Goethe ni Mjerumani huyo, ni mwanafalsafa wa Kijerumani. Yeye kajaribu kuipitia Qur'an na kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapenda ayandikie makala, aiandikie Qur'ani maneno na pia aandikie maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno. Katika maneno ya kuhusu Mtume akayasifu, akasema his words is like an almighty stream that is flowing continuously, bestowing peace and love to all mankind. Asema maneno yake Mtume Muhammad ni kama mkondo wa maji ambao ni mtukufu mno. Mkondo huo wa maji bestowing peace and love to all mankind. Mkondo huo wa maji unatoa amani kwa watu, lakini si amani tu, unaleta pia mapenzi kwa watu wote. Hapa bila shaka ana maana kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya amani na ni sababu ya mapenzi kwa watu wote. Maana yake ikiwa hivyo na hivyo ndivyo ilivyo, ni kwamba Mtume ni amani, Mtume ni upendo kwa watu wote. Na hivyo ikiwa ndivyo, basi mwenye kushikamana na Mtume Muhammad ni mtu wa amani na ni mtu wa upendo kwa watu wote, tena bila kujali huyo mtu ni nani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiyachanganya na maneno ya bwana huyo Johann Goethe, utaona ni yale yale maneno ya Mtume anayosema ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma niliyotolewa, niliyofanywa ni zawadi kwa watu wote. Ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma niliyofanywa zawadi kwa watu wote. Kwa maana ni kwamba yoyote atakayefuatilia mafundisho ya Mtume Muhammad akaamua kuishi nayo katika ngazi ya familia, akaamua kuishi nayo ngazi ya kata, ngazi ya kikabila, ngazi ya mji, ngazi ya taifa zima, ngazi ya ulimwengu mzima, ni kwamba Mtume ni rahmatu muhdatu, ni rehma iliyotolewa zawadi. Kwa hiyo kila mafundisho ya Mtume ukiyakagua ni rehma. Kwa hiyo nini tunachoambiwa hapa ni kwamba tumzingatie sana Mtume Muhammad. Bila shaka basi Hii ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma niliyotolewa zawadi, niliyofanywa ni zawadi kwa watu wote. Bila shaka ndio maana Prince Charles, ngoja leo twende na hao jamaa leo. Prince Charles, oh, si prince siku hizi, ni King Charles. Prince ni mtoto wa malkia au mtoto wa mfalme, lakini akiwa ni king ndio mfalme mwenyewe. Sasa hivi wanaitwa King Charles. Yeye katika hii ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma niliyotolewa zawadi au niliyofanywa kuwa ni zawadi kwa watu wote. Yeye kuna maneno yake anasema, Muhammad is a priceless gift. Kitu wazungu wakisema hii bidhaa ni priceless, ni kwamba hakuna, yani hakuna bei ambayo itakayokuwa inalingana na bidhaa hiyo kwa ule ubora namna ulivyo. Hata ukapanga bei ya kiasi gani haitofikia thamani yake. Basi akamuita Mtume Muhammad, Muhammad is the priceless gift. Muhammad ni zawadi ya thamani kubwa sana ambayo hakuna kiwango cha bei kiti kama zawadi hiyo ingeuzwa kinachoweza kufikia mtu akaweza kununua zawadi hiyo. Ndio hiyo hiyo ana rahmatun muhdat, kwa sababu kwa yale yale maneno ya Johann Goethe akisema his teaching is like almighty stream that flowing continuously bestowing peace and love to all mankind, kwamba maneno yake Mtume Muhammad, maneno yake Mtume Muhammad, maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama mkondo mtukufu ambao unatiriza maji kila wakati. Ukitiriza maji, watu wanaokota katika yale maji amani na mapenzi. Huyu mzungu kamsifu sana Mtume Muhammad. Sijui nyinyi mwasemaje? Kafa 1784. Kamsifu sana Mtume Muhammad.
Tumswalieni mkubwa, tumswalieni.
Bahati mbaya tu huwezi kusema rahmatullahi alayhi. Sasa Johann Goethe tukasema rahmatullahi alayhi, haifai. Umefahamu? Lakini hiki ni nini kinachotokea katika ulimwengu na Mtume Muhammad? Nini kinachotokea ulimwengu kumfuatilia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi kwa haki, na nimesimama hapa, mimi nimewasoma hawa wanafalsafa nikichanganya na wale wanasayansi wanaomzungumza Mtume Muhammad, nimewasoma 300 na wote wanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri. Hiki ni nini? Huwa haki haijifichi. Tabia ya haki huwa haijifichi, lazima itajitokeza tu. Batili ndio huwa haijitokezi, inazama chini. Lakini Qur'ani nayo haisemi urongo. Sanurihim ayatina fil afaqi. Moja ya tafsiri nilirejea hasa fil afaqi wa fi jawanibil ardhi kulliha, yani tutazionyesha ala aya zetu katika pambizo zote za mbingu. Mfasiri asema si pambizo zote za mbingu tu, na pande zote za hii dunia, hata yatabayyana lahum, mpaka iwabainikie wao watu wote hao, annahu lahaqu min rabbihim, kwamba yeye mtume huo Uislamu ni haki itokayo kwa Mola wao. Kwa sababu Qur'ani ishasema ni ahadi ya Qur'an, lazima wasikie watu kama hawa wakina Johann Goethe kumzungumza mtume na mafundisho ya Mtume Muhammad. Ni kweli ukitazama mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kwa Nabiullahi Adam, anavyotufundisha Mtume kuhusu Nabiullahi Adam ni kwamba amefundisha Mtume tuzingatie amani. Ndio pasa bestowing peace. Amefundisha Mtume tuzingatie mapenzi kwa watu kwa aina zote. Anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika hadithi ambayo daraja yake ni muttafaqun alayh, na watu wa hadithi wenyewe wanasema daraja ya juu kabisa ni ile muttafaqun alayhi, kisha ifuatie ile iliyopokelewa na Bukhari, ndio daraja katika zile maratibu sahihi, daraja za hadithi sahihi, ije iliyopokewa na Imamu Muslim, pili ije shartu ya Imamu Bukhari, pia sharti ya Imamu Muslim, kisha ije waje sasa hao wasahihi ambao ni sahihi nyingine kama Sahihi bin Hibban, sahihi. Sikusudia hayo. Ninachokusudia mimi ni kwamba ni hadithi ambayo ni sahihi mno, kwamba Mtume anatufundisha kwamba lamma khalaqa Allahu Adama, Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam akakamilika umbile lake, jambo la kwanza alilomfundisha ni amani. Kwa nini alimwambia idhhab ila ulaika an-nafar min almalaikati julus, nenda kwa wale jamaa, kwa wale pale unawaona ni kundi la malaika waliokuwa wamekaa, kisha usikilize kile ambacho watakacho kuamkia, namna watakavyokutolea salamu, watakavyokupa maamkizi. Fa innaha tahiyatuka fa innaha tahiyataka fa innaha tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyatika. Hiyo ndio itakuwa maamuzi yako, maamkizi yako na maamkizi ya watu wako wote. Alipofika alisema assalamu alaikum. Ye wale malaika wakarudisha wa alaikum salam wa rahmatullah, wa alaika salam wa rahmatullah. Ikaamriwa Nabiullahi Adam alayhi salam, salamu yake katika huu ulimwengu na kizazi chake, kila unayekutana naye umwambie assalamu alaikum minal mu'minin, assalamu alaikum.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa nini assalamu alaikum? Na kwa nini mtume aseme atufune assalamu alaikum? Ni amani iwe kwenu nyinyi nyote. Uko mmoja lakini unaambiwa assalamu alaikum, huambiwa assalamu alaika, si ndivyo? Kwa nini? Ni kwamba Uislamu wamkutakia amani wewe na kila anayekuzunguruka na kila ambaye yuko karibu yako. Uislamu wamtakia amani. Johann Goethe akasema haya mafundisho ya Mtume ukiyafuatilia ni kama mkondo wa maji ambao ni mtukufu, bestowing peace, unaotoa nini? Amani and love, na mapenzi to all mankind, kwa watu wote. Kumbe tangu Nabiullahi Adam alayhi salam, yeye somo la kwanza katika dunia analolipata, elimu anayofundishwa ya kwanza ni amani. Hata almuslim ni mtu wa amani, ndivyo sivyo? Islam ni kuingia kwenye amani. Aslama kwa maana dakhala fi salami, sio? Ameingia katika amani.
So aslama kwa maana ya dukhul, kwamba kaingia kwenye amani. Kwa Muislamu ni yule aliingia kwenye mafunzo ambayo almuslim, yule ambaye kaingia kwenye mafunzo na mwenendo na itikadi ambayo na akida ambayo mwisho wake ni kumpatia mtu amani. Ndugu zangu Waislamu, ndio jana nikasema kila utakapokaa, utakaposwali, juzi ile, kila utakaposwali muombee dua mama yako mzazi alitangulia mbele ya haki na baba yako mzazi alitangulia mbele ya haki, lakini pia ombee dua wazee wako waliokuwa hai, lakini pia uombe amani ipatikane katika nchi yetu, izidi kuwa na amani na watu wake wazidi kuwa na amani. Lakini kumbe amani ili ipatikane, watu walazimiane na mafundisho ya Qur'an, watu walazimiane na hadithi za Mtume Muhammad. Sasa ingekuwa tu rehma aliyokuja nayo Mtume ni amani peke yake, akisema ana rahmatu muhdatu, mimi ni rehma niliyofanywa kuwa ni zawadi kwa watu. Ingekuwa mimi ni rehma iliyofanywa zawadi kwa watu au iliyotolewa hali ya kuwa ni zawadi kwa watu. Yani hii rehma ya Mtume ingekuwa ni amani tupu, ingekuwa ni thamani yake ni kiasi gani? Amani tu ingekuwa ni thamani kubwa, lakini Mtume ni rehma, wallahi thumma billahi, ni rehma kwa kila kiumbe wa Mungu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hiyo aya wala haihitaji taawili, iko wazi tu. Hatukukupeleka wewe Muhammad ila ni hali ya kuwa wewe, au ila ni ili uwe wewe ni rehma kwa viumbe wote. Kwa Waislamu sisi ni watu wa amani, na mimi naungana na huyo Johann Goethe, tuyakague kague mafundisho ya Mtume Muhammad. Katika mafundisho ya Mtume Muhammad kuna sehemu anatuhimiza tuwe tunasoma sana Qur'ani na tunasomeshana ili tupate amani, tupate vitu vitatu: rehma na tupate pia amani. Majtama qaumun fi baiti min buyutillah watadarusunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma, mpaka mwisho wa hadithi. Wa haffatuhumul malaikatu wa ghashiyatuhumur rahma. Asema hawakai, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu. Inaanzaje ile hadithi? Majtama qaumun fi baitin yatluna kitab Allah watadarasunahu bainahum, ndivyo eh? Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mungu wakawa nakisoma kitabu cha Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni hii Qur'an. Lakini si kusoma tu, wakawa wanafundishana. Sasa hapa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wakawa wanafundishana, isipokuwa watu hawa watashukiwa na utulivu. Utulivu ni amani bwana. Utulivu ni amani. Mahala kwenye kusipokuwa na utulivu pamechafuka, hapo hakuna amani. Lakini unaona kwamba kumbe watu wakiwa wanasoma soma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la kwanza, na watu wakawa wanafundishana kitabu cha Mwenyezi Mungu, amani itapatikana. Ina maana na tija yake ni kwamba kumbe hizi madrasa hizi ndio sababu kubwa ya amani katika nchi zetu. Si ndio mahala kunaposomwa kitabu cha Mungu, wanapofundishana watu kitabu cha Mungu? Ina maana hii hadithi inatuambia Madarasa zikifa, amani itakuwa hakuna. Si ndo natija yake jamani? Kwa maana mbili, madarasa zikifa hakuna watakaokisoma kitabu cha Mungu kwa hakika yake. Lakini madarasa pia zikifa, watu watakuwa hafundishani kitabu cha Mungu, sasa watakuwa pia hakijui. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa kiambiwa amani, amani, tunataka amani, watu wa dini Waislamu sisi tutawaambia watu wanaosema tunataka amani, tutawaambia kithirisheni kuzisapoti madrasa zetu na watu wa madrasa, amani itapatikana. Lakini watu wasiache kusoma Qur'ani mara kwa mara, amani itapatikana, kwa sababu Mtume kasema illa nazalati alaihimus sakina, isipokuwa watu watashukiwa na nini? Na utulivu. Mafuhumu al-mukhalafa ya hadithi hiyo Mtume mpaka hapo ni kwamba kama watu hawatokisoma kitabu cha Mungu, hawatosomeshana hicho kitabu cha Mungu, kutashuka mabalaa katika nchi, kutashuka mabalaa katika maeneo yetu, na utulivu hautopatikana kwenye familia, utulivu hautopatikana kila mahala. Hii hadithi hii unaweza ukaitafanyia utafiti. Mimi nimefanya utafiti nikaona nchi nyingi duniani na maeneo mengi katika nchi ambao Qur'ani haikusomeshwa sana, kuna vurugu sana. Wallahi, kuna vurugu, hakuna utulivu. Mtu kuua inakuwa si tatizo. Mtu kuzaa mtoto albino akamfanya ni bidhaa si tatizo. Mtu kumuingilia mama yake akamfanya ni mke kwa sababu ya taarifa anazopata kwa mganga si tatizo. Watu kuuana si tatizo. Mauaji yanakithiri wallahi billah, kwa sababu watu wamekiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, wameacha kufundishana madarisi. Tunachocheana majumbani sisi wazazi kwamba wampeleka mtu madrasa alafu iwe faida gani? Faida yake ni amani unayoipata. Qur'ani kitawala, amani itapatikana. Kwa hiyo Johann Goethe kasema kweli, waghashiyatuhumur rahma, Mtume, na rehma inawafunika watu wanaosoma Qur'an. Unajua rehma kinyume chake ni balaa, ni laana. Rehma kinyume chake ni, ukiona kwamba kuna laana nyingi katika huu ulimwengu, jua rehma ndogo. Laana ikiwa kubwa utaijuaje? Mabalaa mengi, baraka inakuwa chache. Mahala palipokuwa na rehma Mwenyezi Mungu, baraka zinakuwa nyingi. Waweza ukalima kidogo, ukalima kidogo sana, ukapata sana. Jua mji huo utakuwa una rehma na una baraka. Zamani kidogo, zamani kidogo, unajua niliwahi kusema hapa msikitini kwamba bahati nzuri kila mtu ana zamani yake. Huyu zamani yake anaweza kusema 2012. Huyu jamaa anaweza kusema zamani yake 2000 na asema huko zamani bwana. Kwa hapa kila mtu ana zamani yake, lakini mimi nakumbuka zamani yangu. Nakumbuka nilikuwa ninacheza mpira, ndio nikampiga mtu mmoja kanzu na tobo, hakufurahishwa. Alinirusha vibaya mno. Na nakumbuka ndo kisa cha kuacha habari ya kucheza mpira. Najua kila mtu anaacha kitu kwa jambo lilompata. Nikaumia, nilichukua mchanga nikapaka kile kidonda, sikupeleka hospitali mimi.
Ilipona kwa mchanga na mate. Sasa hivi ukiweka mchanga inakuwaje? Kwani nyinyi hamjawahi kutumia mchanga kwenye vidonda? Eh? Watu tunazungumzia tu wa zamani, hamjatumia mchanga? Ni kwa sababu barakati zilikuwa nyingi. Barakati, baraka zazalishwa na rehma, na rehma kumbe inazalishwa na madrasa, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad. Nyumba za zamani zamani, umeona hapa hata kuna gorofa gorofa hapa, lakini mimi nazipenda zile gorofa za kizamani. Kuna gorofa kimoja iko upande ule pale, najua kile hakina nondo, kile ni miti tu na tope. Unajua sasa hivi ujenzi wa namna hiyo, nyumba utaikuta inaufa na inaanguka, ndivyo sivyo? Kwa nini mnadhani? Kule Stone Town Zanzibar, majumba yale ni ya tangu Waarabu yale, hayana nondo mzee, hayana nondo yale. Na mwishiria yule bwana sasa ndo fani yake, hana nondo, ndivyo sivyo? Ni mawe tu yamewekwa mpaka juu, lakini ujenzi ule Mungu alikuwa anautia baraka. Siku hizi sijui kama watoto wanaanguka kutoka juu ya mti hawapo. Lakini mimi naviona wazee wengi washaanguka anguka, panda juu ya mti tu bila sababu anaanguka. Akianguka ananyanyuka, anakimbia, ni mzima, wala hamna hospitali. Lakini sasa hivi atakayekuwa hivyo, ha? Habari yake imekwisha, huyo atalazwa miezi 6, miezi 7. Ha? Kwa nini? Zamani ilikuwa watu wanajifungua majumbani. Si kwamba utaalamu ulikuwa mkubwa kuliko sasa. Ha? Walikuwa mtu anajifungua majumbani na kila mji una mkunga wake ambaye hana taaluma ya, hana vyeti, hana chochote, si ndivyo jamani? Lakini ndio wazee wengi hapa, bila shaka, bila kumwishiria mtu moja kwa moja, lakini wazee wengi ambao wamewapokea katika hii dunia si manesi waliosomea. Walikuwa wanaweza, husikii mtu kafa kwa uzazi, husikii habari ya operation. Sasa hivi utaalamu mkubwa kabisa, lakini ukiwapanga watu 100 pale, ukatafuta ambaye mwanamke ambaye hana operation ya uzazi, waweza ukawakuta 10 tu. Kwa nini? Na utaalamu ni wa hali ya juu sana. Majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allahi watadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina, hapa waghashiyatuhumur rahma, kwamba rehma ya Mungu haipatikani kwa sababu watu hawasomi Qur'ani. Unajua watu mpaka leo wenye tabia kuhitimisha Qur'an, kuisoma Qur'ani akaihitimisha, sehemu kubwa ni watu wazima, watu wa kizamani, ndivyo sivyo? Vijana wengi sasa hivi kuhitimisha Qur'ani si rahisi. Asome Qur'ani baada ya siku 3 amehitimisha, au baada ya wiki amehitimisha. Tena nadhani mtu mpaka Ramadhani kwa Ramadhani ndo anaweza akachukua msahafu akasoma, na huyo ndio yule anaonekana mtu wa kheri. Frequency ile ya kusoma Qur'an imepungua, na watu kufundishana Qur'an, madrasa zinapigwa vita kila kona. Watu wanatamani madarisi hata zetu kubwa zife, wanatamani hivyo eh? Na madrasa kwa watu kusomeshana madrasa, wanaona ni watu wanapoteza muda. Matokeo yake Hii dunia bwana, sijui mnaionaje, lakini mimi naiona si mahala salama kabisa. Kwa sababu rehema ni chache. Sasa hivi maradhi ni chungu nzima. Jamani, si hapa tu. Si mlikuwa nyinyi mnavuna viazi vingi bila mbolea? Sasa hivi mnaweka mbolea lakini hamvuni kama zamani. Maana ile mbolea pia ni matokeo yale madawa yale tunaopiga yale, ni dalili kwamba ndio hayo mabalaa sasa. Ni hiyo laana tunaosema, au sio? Sasa zile mbolea zile zina ni dawa, zile dawa zile za kisasa. Kwenye nyanya, kila nyanya unakula mnagawana nusu kwa nusu. Nyanya na dawa. Utakula vifuko vyako vya dawa chungu zima humo, lita zako za kutosha. Na nyanya pia utapata. Viazi kila chips ndio hivyo hivyo. Rehma ya Mungu imekuwa chache kwa sababu tumeacha mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa yule mzungu alisema kweli yule. His teaching is like an almighty stream that is flowing continuously, bestowing peace and love to all mankind. Na ukiwa na amani kwa vyovyote, upendo utakuwepo. Jamani, ndivyo sivyo? Familia ikiwa ina amani, hali ni nzuri ya kimaisha, kuna dhambi utazisikia kwa nadra. Tunaongea kwenye ngazi ya familia tu. Kuna dhambi nyingine ukiziona tu kwa kutumia mantiki, kama zimeenea sehemu, wajua hapo kuna shida, hali ngumu hapo. Dhambi ya usengenyaji na ufitinishaji na dhambi ya hasadi, unajua hapo vipato watu wamepishana, ama sio? Angalieni hali zilivyobadilika hivi sasa. Mara nyingi anaweza akawa adui wa mtu wa hali ya juu kabisa ni ndugu yake ambaye kazaliwa tumbo moja. Haya zamani alikuwa hayapo. Kwa nini sasa anatokea? Tumeacha mafundisho ya Mtume Muhammad. Dunia imekuwa si mahala salama tena. Mimi nimeshangaa eti watu pata habari kwamba si Dodoma huko vijijini, si wapi wapi wapi, nilimesikia. Kwa ile neno nimesikia nipigie mstari mwekundu kabisa. Huko watoto wanatafutwa ili wauawe. Lakini hizi ni kuenea sana, ni kuenea zile zama za Maka. Najua zama za Maka zilikuwa zama za ushirikina, eh? Kwamba sasa hivi watu badala ya kupata miongozo kutoka kwa mashehe, mashehe wanaonekana hawana maana, wanapata miongozo kutoka kwa waganga wa kienyeji. Kwa unakuta familia nzima imenuniana kwa sababu kaambiwa, bwana, unajua wewe maisha yako hayaendi na huvuni sana kwa sababu ya ndugu yako fulani. Kuna mtu mjanja akikutazama tu, akikutazama uso ni mweupe, lakini kuna sehemu ambazo akiangalia miguu kuna weusi wa asili. Jua huyu hawezi kukosa mtu mweusi kwao. Sababu bwana anayekuvuruga wewe una ndugu yote mweusi. Naye ambia huyo mzingatie sana wewe. Uadui unapatikana, si mambo ya kucheka, uadui unapatikana kwa kuacha Mtume. Ushirikina umeenea kama vile tuko kipindi cha Maka. Watoto wadogo hawako salama, watu wazima hawako salama, ndoa haziko salama, ndugu pia hawako salama. Aina almafaru, twakimbilia wapi? Turudi kule, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Bila shaka fitna yenyewe ndio hii. Watahadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad. Tahadhari yenyewe nini? Kuwapata wao fitna. Tumo kwenye fitna kubwa ndugu zangu, mambo hayaelezeki. Au adhabun alim, au adhabu iliyokuwa chungu kutoka kwa Allah Subhana. Kwa Kwa hiyo turudini kwa Mtume, na ndivyo tunavyoambiwa, man takum bi rasulillahi nusratuhu intalqahu lusudu fi ajamiha tajimi. Yule ambaye Mtume Muhammad mafundisho yake Mtume mwenyewe kamfanya ndio nusura yake, akikutana na misimba hiyo katika vichaka vyake, yule simba atamkimbia, atajificha kwa ajili yake. Yaani simba maana yake ni haya matatizo tuliokuwa nayo huku mjini, ni kwamba simba hawezi kumuona hapa Lukozi, lakini wapo masimba. Si ajabu hata kodi za nyumba simba huyo, ama sio? Mfanyabiashara, mambo ya makodi, mambo ya nini, mambo ya nini, mambo yote hayo, kumbe ukishikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yatakuwa ni mepesi. Nimeona tukumbushane kidogo hivyo, pamoja na kusisitiza kwamba tufanyeni pia sana ibada ya swala, tuzidishe na tuzidi kusimama usiku kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi naona hali sio sawa, si sawa. Mwenyezi Mungu atulinde na azilinde familia zetu, aisalimishe na mabalaa nchi yetu, pia amsalimishe na mabalaa rais wa nchi yetu hii na watu wake wote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.